Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Bwana mahala pote ulipo. Ninatamani tuende kuzungumza Injili takatifu katika kitabu cha Isaya 55 mstari wa 6. Biblia inasema hivi: mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwite maadamu yu karibu. Maandiko yako wazi, nakwambia mimi na wewe tumtafute Bwana maadamu Mungu anapatikana. Ndakwambia mpendo kwamba Mungu yu karibu pamoja nasi kila itwa leo. Mungu yu karibu kuzidi mavazi tunayoyavaa mwilini mwetu pamoja nasi, na Biblia iko wazi nasema tumuite maadamu Mungu yu karibu. Mungu yupo, Mungu yupo. Labda shida zako ambazo nazo nyingi tunajiswala kwamba je, Mungu ananijua? Mungu ameniona? Anasikia kilio changu? Nakwambia muda na katika kama huu popote ulipo, Mungu yupo na Mungu anakujali, maana Yesu amekuja kukufia wewe na mimi msalabani ili atuokoe, atukomboe na matatizo ambayo yote tunayo. Alafu tukiteremka tena inasema hivi, mtu mbaya na aache njia yake mbaya. Kama mpendwa, njia yako ni mbaya, acha hiyo njia mbaya, tumrudile na tumkaribu tena Bwana. Na mtu asiye haki aache mawazo yake. Usipokuwa haki, tunajua sote ni wanadamu, tunavaa mwili wa nyama, lazima tutafute ile haki ya Mungu iang'ae ndani mwetu kama nuru ya alfajiri, ndipo utaona baraka za Mungu, utaona jinsi Mungu atakwenda kubadilisha maisha yako, atakutendea makuu na maajabu. Nayo maandiko yanasema hivi, na amrudi Bwana naye atamrehemu. Mungu atakurehemu popote ulipo. Ukimrudi Bwana, Mungu atakurehemu. Jinsi ulivyokuwa na hatua mbele, ukimlilia Bwana, ukimtafuta Bwana, ukifunga, ukienda ibadani, lakini hatufanyi tena hatua hizo, tumrehemu Mungu, ataturehemu. Tumrudi yeye, naye Bwana ataturehemu, naye Mungu atakukumbatia kama gesi kuku anavyokumbatia vifaranga vyake. Maana Mungu wetu ni Mungu mwenye upendo, anatujali, mwenye rehema, atatubariki, atatuponya, atatuinua, atatutendea makuu na maajabu endapo tukikubali kumrudi yeye, tukikubali kumrudilia yeye. Maana Biblia iko wazi hapa na anasema, na anarejea kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Mungu tukimrejea atatusamehe, ingawaje mahala ulipo sijui hatua gani ambayo uliokuwa nao pamoja na Mungu. Sasa hivi hiyo hatua umeachilia, nakwambia kwamba Mungu ukimrejea naye Mungu atakuwa pamoja na wewe. Mtumishi wa Bwana, popote ulipo, endelea zingatia maandiko haya, ni machache, ni mafupi na faraja, lakini nakutangazia muda na katika kama huu, Bwana yu pamoja naye, anakupenda. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu naomba na kushukuru, amina.